Kiua vijasumu.
Ka kitabu kama hapa.
Kemikali iundwayo na vijiumbe kama kuvu na bakteria ambayo yaweza kuangamiza bakteria au virusi au kuzuia ukuaji wake, kwa mfano penicillin, tetracycline, chloramphenicol, ndio antibiotic. Antioxidant haipo. Hiyo kila mtu anatafsiri jinsi anavyoielewa.
Vitabu navyo vimekuwa vingi. Can someone have a hobby that is reading?
Ndio maswala ya
I mean, can someone have reading as his hobby? Yes. Nikiongea katika Kiingereza nitapata majibu rahisi tu na watu hawatashangaa, lakini kwa Kiswahili nikiuliza, je, unaweza kuwa na kusoma kama hobi yako? Watu wengi watashtuka, watasema mimi nasoma kwa ajili ya mtihani, mimi nasoma kwa ajili ya kazi, au nasoma kwa ajili ya chochote kile, lakini ni kwa ajili ya, kwa ajili ya, kwa ajili ya. Je, unaweza ukawa na kusoma kama sehemu ya kupumzika, sehemu ya hobi yako, yani unachukua tu vitabu unavisoma, wala hauhitaji chochote, hauhitaji sijui kupata inspiration ya mafanikio ama vitu kama hivyo. Karibu tumshuhudie Mzee Mahuyemba akionyesha jinsi ambavyo yeye kusoma kwake ni hobi, kwake ni pumziko, kwake ni burudani kama unavyozifahamu burudani za aina nyingine yoyote. Karibu tumsikie. Vitabu navyo vimekuwa vingi. Muda mwingine labda kimejificha kima humo humo. Kwa hiyo hicho kitabu chako hujakiona?
Aka kamusi nimekatafuta sana wakati mmoja, si ukapata.
Ako ka biolojia, fizikia na nini?
Ndio Kamusi sanifu ya biolojia na fizikia. Hebu na miwani wapi? Nataka kuona kaneno fulani ambako nilikuwa nakawinda sana.
Miwani. Kwani kuona kabisa bila miwani sasa hivi ni hamna?
Ah, shida. Nataka kurahisisha.
Utakuwa labda umeiacha chumbani.
Nataka kupata tafsiri sanifu ya nani ya antioxidant. Unaweza kuitafsiri namna gani antioxidant?
Kikinza, sijui niite nini.
Antioxidant. Kwa hiyo tafsiri yangu ya nani ya juu juu ya nikasema vizimua vijisumu. Lakini that is not a proper. Nitaka kupata nani ile nani hao wanao wa Kiswahili sanifu wametafsirije? Tumie Kiswahili ambacho kinakubalika Kitanzania, sio kimimi.
Ngoja nikaiangalie.
Nini? Miwani? Hebu itakuwa ipo wapi hapo?
Yeah, you are.
Umeisoma kitabu haka hapa? The Social Effects of Homosexuality in New Zealand.
Sidhani kama
Nilikuwa sijui kwamba niko bado ninako haka kitabu. Kuna kitu nitaka kuielezea.
Mwisho mwishoni waliappeal to hiyo au waliikataa?
Nini?
Hiyo nini? Yaani waliamua ni kitu kifanyike au ni kitu hapana. Yaani wako kimungu, wako kidunia.
Au kidunia zaidi.
Kwa hiyo kama hivyo labda hicho kitabu kimeandika kidunia, wewe unatumia nini kusema kwamba walichoandika ni sahihi au ni uongo?
Yaani kwa mfano mtu akiipata elimu fulani, si unajua inaweza ikamsababisha afanye kitu fulani. Tunatumia nini kuchuja hiki ni sahihi, hiki sio sahihi?
Marudio kama huyo ameona hivi na mwingine akaona hivyo, basi kuna usahihi fulani fulani. Lakini wakati mwingine kuna mengine anakuwa sahihi, halafu wengine hawajafanya utafiti, basi huwezi ukajua kipi sahihi. Antioxidant haimo humu kwenye hii kamusi.
Hamna antioxidant. Au labda ilikuwa ni ya level za chini chini.
Biolojia, fizikia na kemia. Naona hii labda umetafsiri maneno madogo madogo tu ya labda sekondari zaidi. Mambo ya kichuo na nini na nini hawana habari nayo.
Inawezekana.
Lakini mimi kina antidote ipo. Kipemba. Antidote hadi Kipemba.
Kipemba?
Hata tafsiri hii naona imekaa vibaya. Antibody, zindiko.
Zindiko.
Aina ya protini inayotengenezwa mwilini ili kukinga mwili.
Kwa hiyo ni zindiko. Ah, ila ni kweli.
Okay, antibiotic.
Ndo
Kiua
Kiua vijasumu.
Vijasumu. Kemikali iundwayo na vijiumbe kama kuvu na bakteria ambayo yaweza kuangamiza bakteria au virusi au kuzuia ukuaji wake, kwa mfano penicillin, tetracycline, chloramphenicol, ndio antibiotic. Antioxidant haipo. Hiyo kila mtu anatafsiri jinsi anavyoielewa. Ndio masuala ya antioxidant.
Ilikuwa na ile mada yako ya antioxidant ile ilikuwa inasema nini?
Vyakula vyenye antioxidant.
Kusaidia Mwili.
Mwili kujikinga na mambo mbalimbali. Antioxidant ukila vyakula Nitakupatia majina yangu ya Kisukuma.
Hapo limekaa vibaya. Hayatadondoka. Aha.
Huu mmea unaoonekana humo sasa ndio huu unaoshika hapa.
Huu ambao Yeah, ndio huu.
Huu mmea Msukuma naita malumba.
Malumba.
Una harufu, unanukia nukia. Utotoni tulikuwa tunaweka mchagoni kwamba ukinywa maji ya kutosha utakojoa. Wakati unakojoa vile vilivyozimuliwa na antioxidant utavikojoa.
Nataka kufanana.
Lakini ukitaka sasa uvitoe vingi zaidi vilivyozimuliwa na antioxidant,
Yes.
usifunge choo, ule vyakula vyenye vinyuzinyuzi ili choo kiendelee kutoka. Ukienda chooni unaviondoa vilivyoondoa mwilini na antioxidant na viacha chooni. Ukitoka jasho unavitoa kwenye jasho vilivyozimuliwa na antioxidant. Ndio sasa unakuta kwamba watu wanaokula vitu kama akina tangawizi, akina machungwa, kina limao na vyakula vingine vingine vyenye hasa vyenye kuwa na vitamini C na E.
C na E.
Vitamini C na E ni antioxidant zote vitamini hizo. Ukila vyakula vyenye vitamini hizo unazimua vitu mbalimbali mwilini. Sasa ukitoka jasho vilivyozimuliwa vyote unavitoa. Ukivitoa vilivyozimuliwa vyote vile, mwili unakuwa msafi. Mwili ukishakuwa msafi unajiandaa kupambana na chochote kitakachoingia mwilini.
Yes.
Kwa hiyo hapo ndio unakuta kwamba hata waliokuwa wanapendekeza kwamba tujitibu kienyeji kwenye corona, ujitibu kienyeji, lakini huu umekula vyenye antioxidant ili masumu mengi mengi mwilini yazimuliwe, zile toxins zizimuliwe. Sio toxins peke yake, hata mabaki ya antibiotics yaliyobaki mwilini, yaliyobaki kwenye ini yanazimuliwa, yanatoka kwenye mkojo, yanatoka kwenye jasho. Sasa utoka kwenye jasho namna gani? Kama mwili una nguvu, basi fanya mazoezi. Kwenye kufanya mazoezi unatoka jasho.
Yes.
Jasho linatoka lile linatoka na vitu vyote vilivyozimuliwa. Unaweza kufanya mazoezi ukatoka jasho, ukafanya kazi ukatoka jasho.
Vinginevyo kama mazoezi huyawezi, basi kujifukiza au unakaa kwenye sauna. Ukienda sauna, mwili mzima vinyweleo vya mwili vinafunguka. Vikifunguka jasho linatoka kwa wingi. Linalotoka kwa wingi hilo, zile zote zilizozuia na antioxidants vinatoka, vinaondoka kwenye mwili, mwili unabaki msafi. Au ukijifukiza kienyeji, wenyeji wanapika kachungu, wanapika vitu fulani kwenye chungu, mara nyingi inakuwa ni mimea mimea hivi, inawekwa kwenye chungu kile, inachemshwa, inatokota, kisha kutokota inatoa nani, mvuke wa hali ya juu.
Yeah.
Sasa mwili mzima unafunguka vinyweleo, jasho linatoka, jasho lile linatoka na zile sumu zote zilizozimuliwa kutoka mwilini. Mwili unabaki na sumu kidogo ama bila sumu kabisa. Mwili ukibaki bila sumu na kingine kitaka kuingia mwili siku zote umejiandaa kupambana na kila kinachoingia mwilini,
Upo vizuri na maana upo msafi.
uko msafi. Okay, wengine waita labda taka mwili. Taka mwili zikiondoka, mwili unajiandaa kupambana na kila kinachotaka kuingia.
Humu hivi lakini umepaangalia hicho kitabu. Kwa hiyo ina maana mzee kujifukiza wewe umesema ni katika tu kutoa jasho.
Kufungua vinyweleo ili jasho litoke kwa wingi. Jasho linalotoka kwa wingi hilo linatoka na vijisumu vilivyokuwa vinataka kusumbua mwili. Wakati mwingine hata virusi visipokaa chonjo vinatoka na vyenyewe kwenye jasho hivyo hivyo, vinazimuliwa na kutoka.
Hiki unakifahamu au unajua kama kima humu?
Ni sawa hata kuvigawa, ilikuwa kuvigawa kwa watu,
Kwa hiyo yani wewe lengo lako la msingi hasa ni kutoa sumu mwilini.
kutoa sumu mwilini,
Sio kupambana na kirusi, sio
au kutoa sumu mwilini au kusafisha mwili. Okay, lengo kubwa ni kusafisha mwili. Mwili ukisha kusafishwa wenyewe sasa, katika ile wanaita healing, ni healing process ama healing crisis.
Crisis. Crisis.
Kwenye healing crisis mwili unajitetea.
Ndio pale mtu anapojisikia
Mwili unapigana. Mwili ukipigana, unavyovishinda vinatoka kwenye jasho, kwenye mkojo, kwenye kinyesi, kwenye njia mbalimbali.
Kutoa sumu mwilini.
Sasa kwa kitabu hamna
Hivi vinaonekana vya mbali zaidi. Haya ndo nakumbuka yalikuwa karibu, haya ya afya afya eh.
vya mbali.
Enjoy it.
Kama potea labda kuna mtu amekachukua.
Alafu kalikuwa na majina ya wote waliomaliza. Ila kale lengo ulikuwa unatakatafuta ili umekakumbuka nini?
Kwa kuonyesha wale PhD holders
Ah,
New Zealand.
wao walikuwa wanaandika na cheki hiyo suruali ya Mbomi.
Hiyo ni ndio. Alafu ilikuwa nani? Ya ushindi wa mfanyakazi bora nani? Mtwara, Mtwara, Mtwara.
Huko Kenya, Mtwara.
Tuli kashona waliziza bungalow wakati ule. Mimi ndio mpaka New Zealand. That's very interesting.
Lakini wengi wengi tu wamevaa, hata huyu unaona ni la hivyo hivyo.
Very interesting.
Haya amekuja kurudi sasa hivi.
Very interesting. Very interesting.
Haya bado.
Aka kitabu bwana, tutakaona accidentally kama katakuwa bado kapo hapa ndani.
Ah, ili kumbe limo humu. Nimwambie Eliza alisome lote.
Ah,
Ni biolojia wanaliita BS. BS kirefu chake ni nini sijui?
BS, Bachelor of Science.
Ah ah.
Au
La advance
ah.
BS, Biological Sciences. Yaani ile ukilisoma ni hadi chuo, ni hayo hayo.
Ah. Ehe, ndio.
Biotechnology sijui nini.
Mhm.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza, "Wewe bana BS unafanyeje?" Nikamwambiaga, ndugu yangu we, tafuta likitabu limoja likubwa kama li BS kwenye biology ulisome lote, alafu baadaye ndo uwe unasoma utu tuvitini eh.
Eh. Ehe. According to syllabus. Ehe.
Ah, akaondoka aka kamefanana kweli, akaondoka Akaenda kuambia wenzangu kwamba yani Kevi bana, sijui anataka afaulu peke yake.
Ndio, hata mimi nilivyoona hapo.
Mimi nimemuuliza vizuri tu anisaidie mbinu za kufaulu. Yeye ananiambia nisome BS yote jamani. Na vitu ya nje hata ya syllabus. Kaambia sasa unasoma mara moja tu jamani.
Alafu unajua syllabus katika vitu ambavyo vimeharibu watu syllabus. Maana mtu angependa kujua zaidi anajilimit according to syllabus. Mimi nilikuwa shule moja Nsumba Secondary, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa na maktaba ambayo we had almost every book. Tulikuwa na encyclopedia aina kama sita. Britannica ilikuwa imo, sijui nani nani. Richard's Topical Encyclopedia ilikuwa imo. Vitu vingi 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 vilikuwa vimo. Sasa unasoma wakati mwingine unajilimit kwa sababu syllabus haitaki kusoma hivyo. Sasa ingekuwa hakuna syllabus, yale ma encyclopedia yangetufundisha mambo mengi sana.
Ah, watu
Tulikuwa na Richards Topical Encyclopedia.
Topical Encyclopedia.
Ehe, ile ilikuwa na mambo mengi sana. Nilikuwa kila nikichoka naenda Richards Topical Encyclopedia.
Unaenda kupumzika kwa
kupumzika kwa kusoma. Yani unasoma vitu vingi kweli, umechoka lakini you read more. Richards Topical Encyclopedia. Unaangalia nisome topic gani? Volume mbili zilikuwa za index. Unachukua tu volume zile za index.
Index, yani kwamba hiki kinapatikana hapa, hiki
Kinapatikana wapi? Ehe. Ukiwa unasoma index ile unasema by the way, ngoja niangalie aka kitu haka. Unakuta kitu so interesting, ulikuwa umechoka lakini inainuka upya. Na hayo unayajua extra to your curriculum.
Curriculum.
Ah, bwana sasa kumbe hii kalenda ilikuwa hapa. Nimekosa mahali pa kuandika vitu vyangu. Kwenye kalenda huwa napenda mimi kitu fulani kinatokea unakiandika. Gaje nafasi ndogo lakini naandika.
Ni hiyo hiyo ya kwenda library Alafu kupotea nimeifanya sana tu. Yaani siku moja nimeenda nikakuta likitabu linaongelea tu surgery ya kurekebisha mwili, plastic surgery.
Plastic surgery ya kina Margaret na nani yule Elizabeth Queen.
Amefanya hizo vitu.
Nasikia kwenye ujana wake amefanya plastic surgery sana sana. Sijui lakini labda soka la watu.
Unajikuta Unamaliza, lakini hata hivyo yale ni kama una muda. Kama hauna muda huwezi ukasoma, utaishia tu kwenye vitu vya syllabus.
Kwa shangazi yako nani Tekela alikuwa anapenda kusema shuleni, "Never mind what the syllabus says." Sijui kama alikuwa anasoma hivyo kweli. Mara nyingi lazima alikuwa anasoma kufuatana na syllabus.
Hivi ye alisoma hadi kiwango gani?
Hata alishia la nane akaenda walimu.
Hii vya Deo sio?
Lakini kati ya walimu ambao alikuwa kiboko sana la nane, lakini anafundisha mambo mpaka watu wanamuogopa. Alikuwa anaangalia vitu gani mpaka achukue kitabu kako?
Labda alienda kutafuta.
Nimepata nitaja hata ile saa wanakutaja kwamba umepata BS. Ni rekodi saa ngapi, tarehe ngapi, saa ngapi?
Hivi ni sahihi kuassume kwamba hivyo vitabu ulivyo navyo ulishavisoma vyote au vingine umetunza?
Kuna wakati nilikuwa nasoma kitabu kwanza kabla sijakiweka hapa nakimaliza chote ndio naweka. Lakini baadaye vikanizidi. Kuna vingine ambavyo sijavisoma sasa. Kwa mfano hapa itakuwa na kitabu gani ambacho nimesoma chote?
Ah, ila vingine naona sio vya Sio vya kwamba eti utasoma chote.
Sio vya muhimu sana.
Kwa mfano kama hiki vegetable na nini, sidhani kama ni cha kusoma vyote.
Nilichagua vitu kusoma.
E, utasoma Ambacho
Lakini
unaweza ukakilima labda.
Kuna kitu kama kitu gani hapa? Na hapana, vingi vivyo hapa sasa sijavisoma vyote. Kuna nini? Kuna Mashahidi wa Yehova. Haka nimekasoma kote.
Nafundisha na ubishi hicho kitabu nyingi.
Eh, ubishi tu haka. Kanasema The Catholic Answer. Unaona haka?
Jehovah Witnesses.
The Catholic Answer to the Jehovah's Witness.
Challenge accepted.
Challenge.
Hivi aliandika ni nani? Ni padri au ni Katekista?
Ah, sikumbuki. Sikumbuki. Ila kana maneno mazuri.
Kwa kuimarisha kiimani.
Maana kila siku utakuwa unabadilika badilika tu. Haya nimeyatoa sijayarudisha.
Ah, nilivyokwisha kusoma vitakuwa viko ndani ndani pale.